Alqismu thani min alma'rifa, fungu la pili katika maarifa, alalamu. Alalamu wa huwa ma yadullu ala muayyanin biduni ihtiyajin ila qarinati takallumin au khitabin au ghairihima. Moja katika aina za maarif ni alalam, anasema wa huwa ma yadullu, ni ile inayoonyesha ala muayyanin, juu ya kitu maalum, tena muayyani ambayo ni maarufu lana, ni maarufu kwetu sisi. Alqismu thani min alma'rifa alalam, wa huwa ma yadullu, ni ile inayoonyesha ala muayyanin, juu ya kitu maalum ambayo ni maarufu lana, tena biduni ihtiyajin ila qarinati takallumin, basi na kuhitajia karina wala kiashiria cha kuwa ili huyu anajulikana kuwa ni Muhammadu. Je, inahitaji kusema au kuambia au hahitaji vitu hivi? Yaani yenyewe tu inaonyesha juu ya nini? Juu ya kuwa ni maarifa bila kuhitajia karina yoyote wala isharati yoyote ya kusema au kuambiwa au kingine chochote, haihitaji yani. Lakini kwamba masmuka Sheikh man Sheikhan rawahu Sheikhani. Sasa Sheikhan ajulikana kwa jina hili. Je, ili tujue kwamba ndiyo alamu yake, kuwe kuna ishara gani au karina gani? Hakuna chochote. Ni alam na ni nembo ya kumtambua hivi. Naposema mimi naishi Morogoro, Morogoro haihitaji nini? Karina kuwa labda ilionyesha kama ni Morogoro, iwe ni yadula mutakallim au mukhatab au haionyeshi chochote, bali yenyewe tu ni nembo na ni alama ya kujua huo mlikuwa ni nini, inaitwa Morogoro. Tofauti na nini? Na dhamiri, lazima ionyeshe ima mutakallim au mukhatab au ghaib. Walahu alfadhu muayyana, na hiyo alam ina matamko maalum. Wa hiya hadha, afwan, wa huwa naw'ani. Alam katika mafungu mawili, mudhakkarun nahu Muhammadun, Ibrahim wa jabalun. Manake muzia jabal itakuwa ni kama ni Jabal Uhud au mlima maalum. Hapa sio kila mlima, kwa sababu jabal ni ikisha jabal, basi ukisikia au ukisoma sira ukasoma neno jabal moja kwa moja ni Jabal Uhud. Kwa nini? Imekuwa ni maarufu kwa jabal, kwa sio Jabal Kilimanjaro, ni hii ya huko. Ama hii hapa lazima waseme iongezee nini? Kilimanjaro, adhhabu ila Jabal Kilimanjaro, lazima ongezee ile ya kule, wala haihitaji hivi. Kwa ni alam. Wa muannathun nahau Fatima wa Zainab wa Makka, majina ya sehemu au majina ya makabila, majina ya watu katika a'lam. Alqismu thalith alismu almubham. Alismu mubham tumesema jina ambalo naonyesha kuwa kitu hakiko wazi, ndio maana ya ibham. Lakini ili kiwe wazi lazima kama ni ismu ishara ipatikane almusharu ilayhi, kama ni ismu mawsul ipatikane nini? Silatu almawsul. Wa huwa naw'ani, ismu alishara wa ismu almawsul. Tumesema ijmalan ni tano, tafsira ni sita. Sababu kwenye ijmalan almubham ameweka ishara peke yake, ismu mawsul hajaitaja. Ni ishara kuwa kama utaichambua itakuwa sita kwa ngapi? Kwa tano. Kwa tano mubham inabeba zote mbili, lakini neno mubham ndio imezikusanya zote mbili. Ama ukichambua moja moja itakuwa ni sita ujumla wake. Ama ismul ishara fa huwa mawdi'a liyadulla ala muayyanin biwasitati isharatin hissiyatin au ma'nawiyya, hii ambayo imewekwa ionyeshe juu ya Kitu maalum, lakini kwa kupitia kwa wasita wa ishara hisia, na kitu ambacho kinaonekana au maanawia au ambacho kimaana ambacho hakionekana. Walahu alfadhu muayyana, hii ina matamko maalum. Wa hiya hadha lilmudhakkar almufrad, hii ni ya mwanamume mmoja. Wa hadhihi almufrada almuannatha, na hadhihi ni kwa mwanamke mmoja. Wa hadhani au hadhaini lilmuthanna almudhakkar, ni ya mwanamume mmoja ikiwa imba wawili, hadhani au hadhaini, sehemu ya rafi au sehemu ya nasbi au sehemu ya jar. Wa hatani au hataini lilmuthanna almuannath, hii ni ya wawili wanawake. Hatani Fatimatani au raaitu hataini Fatimataini. Kwa hiyo inakuwa ni ya nani? Ni ya wanawake wawili. Wa haulai liljam'i mutlaqa, hii ni ya jamu mutlaqa, manake inaweza kuashiria watu wa kike tupu au wa kiume tupu au mchanganyiko, pia hata vitu. Haulai sayaratun pia inakubalika kuwa ni mutlaq, japokuwa inapendeza zaidi hadhihi sayaratu kuliko haulai, lakini kupendeza tu, lakini inafaa. Wa malismu almawsul fa huwa ma yadullu ala muayyanin, ambayo inaonyesha juu ya muayyanin biwasitati jumlatin au shibhiha, kupitia jumla au shibhu aljumla, ima jumla ismia au jumla fi'liya au shibhu jumla ambayo ni jarun wa majrur au dharfun, ambayo tumeizungumzia vya kutosha huko mwanzo. Na hiyo jumla tudhkaru ba'dahu albatta, inatajwa baada ya hiyo ismu mausul albatta. Neno albatta kutokana na albattu. Albattu ni upande hata wa talaka, ile talaka ya moja kwa moja kumwacha mke wako zile tatu, inaitwa albaituta, lakini ya moja kwa moja. Kwa hiyo tudhkaru ba'daha albatta, lake kabisa istajwe kabla, sio hadhara Muhammadun alladhi, hakuna kitu hicho. Jaa alladhi darabani, raaitu alladhi allamani, allamtu alladhi ihtaramani, kama hivi ala sabili mithali. Au jaa alladhi inda Ali, aliyekuwa kwa nani? Kwa Ali. Kwa hiyo ima shibu jumla au jarwan. Kwa hiyo baada ya ismu mausul lazima ije nini? Jumla, ima jumla fi'lia au ismia au shibhu jumla ambayo ni jar wal majrur. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kwa hiyo alladhina kaja hum fi salatihim khashi'un, lakini jumla tusila la mahalla laha min al-i'rab, yani maana yake sio kusema jumla fi'liya fi mahalla ile haina sehemu katika i'rab. Hiyo ni aina nyingine ya maarifa. Tusamma sila ni jumla ya nini? Silatul mausul, kiungo. Kwa kuwa ile mausul haiendi mpaka ipatikane kiungo mbele, kwa hiyo inakuja jumla au shibhu jumla. Hiyo shibhu jumla au sila takunu wa takunu mustamilatan ala dhamirin yutabiqu almawsula, na kile kijipande baada ya ismu mausul ndani yake itakuwa kimeungana na dhamiri, kimekusanya dhamiri ambayo ina yutabiqu almawsul, inawafikiana nani? Mausul. Ya alladhi allamtuhu, sio allamtuhu min hali ya kwa nini? Alladhi. Ya alladhina allamuni, allamuni. Kwa hiyo wao ya wengi sababu ni alladhina. Jaat allati allamatni, kwenye allamatni maana hiya ndio kwa nani? Allati. Kwa hiyo lazima ipatikane kwenye silatul mausul dhamiri ambayo inaendana na nani? Na al-mausul, na unaipata baada ya nini? Kwenye kile kipande ambacho ni silatu al-mausul. Kwa maana yake ni kwamba al-mausul ina nguzo kama tatu.
Kuna alismu mausul na a'id na silatul mausul na a'id. Sema jaa alladhi allamani, alladhi ndio ismu mausul, allamani pana silatu ni silatul mausul, ndani yake pana a'id ambayo ni nani? Ni huwa. Kwa kuna vitu vitatu muhimu ikitumia nini? Ismul mausul lazima ipatikane hivi. Wayusamma aida, ile dhamiri inaitwa nini? Aidan, chenye kurudi kwa nani? Kwenye ismul mausul. Walahu alfadhu muayyana, na ina matamko maalum aidan vile vile, wahia alladhi almufrad almudhakkar, ni ya mmoja mwanamume, wallati almufrada almuannatha, na allati ni ya mmoja mwanamke, walladhani au alladhaini, alladhani au alladhaini, hii ni muthanna almudhakkar. Na amesema hivi kwa sababu nyingine unatumia sehemu ya rafi, nyingine sehemu ya nini? Ya nasbi au jar. Wallatani au allataini, na allatani au allataini lilmuthanna almuannath, walladhina lijam'i dhukuri, wallai lijam'i alinath. Wallai yaisna min almahid min nisaikum. Kwa hiyo yaisna silatul mawsul, na ainuni hii ni aida dubanan kwenye ismu almawsul, na inaendana nani na yule ismu mawsul, sababu ni jam'u katika wingi wa kike. Alqismu rabi'u almuhalla bil alif wal lam, aina ya nne ya maarif au maarif ni ile ambayo imepambwa kwa alif na lam, maana ile ambayo imeingia na alif na nini na lam. Ni ipi? Wa huwa kullu ismin, kullu ismin, kila jina iqtaranat bi al, ambalo limekutana na al, limeunganishwa na nini? Na al. Rajulun arrajul, kitabun alkitab. Umaru haingili na alif na lam, hakuna al-Umar. Morogoro haina al Morogoro, hakuna Dodoma haina cha al Dodoma, nabakia vile vile. Maana yake kwa kuwa ni jina la sehemu tayari ni maarifa, halihitaji nini? Alif na lam. Wa kullu ismin, kila jina, sio majina yote, kullu ismin iqtaranat bihi al fafadatuhu ta'rif, yani hiyo al baada ya kuingia ikalifanya jina kuwa maarifa, hiyo ndio inayokusudiwa. Ama ikiwa kuna alladhi, allati, allai, kuna alif na lam, lakini haifanyi kwa nini kuwa maarifa, hatuwezi kuita ni katika maarif. Hii yenyewe ni maarif alladhi, kwa kuwa imezaliwa hivyo na umaarifa wake unanoga zaidi kwa kuna silatu almawsul. Ama kina rajul ndio maarifa kuingiliwa nini na alif na lam. Sasa pishana kama tulivyosema kwa maarifa. Nahau arrajul walkitab walghulam waljariya. والقسم الخامس الاسم الذي أضيف إلى واحد من الأربعة المتقدمة, jina ambalo limetegemezwa kwenye moja ya hivi vinne vilivyotangulia. Hilo jina hilo faktasaba taarifa, likachuma likapata likachuma umaarifa min almaarif, ikiwa ichukua mbele yake ni nini? Ni maarifa, na itakuwa ni maarifa. Manake ismu yako ni kitabu, imekuja dhamiri, mfano kaf, kitabuka au kitabu rajul au kitabu hadha. Muda wa kuwa hadha ni maarifa na huwa ni maarifa, kaf ni maarifa, tayari hii imechuma nini? Imepata umaarifa kwa kuwa imetengenezwa nini? Kwenye maarifa. Kwa kitabu arrajul imekuwa maarifa kwa kuwa arrajul nini? Ni maarifa. Tunasema faktasaba taarifa min almudaf ilayhi, itakuwa ni taarif ikiwa ni nakira ta takhsis, ikiwa ni maarifa taarif. Kwa hiyo huyu mudaf ambaye ni ismu yako ya mwanzo imepata umaarifa kwa kuwa mbele kuna nani? Mudhafun ilayhi, ambaye pia ni nani? Ni maarifa. Nahau ghulamuka dhamir, wa ghulamu Muhammadin al-alam, wa ghulamu hadha ar-rajuli ismu ishara, wa ghulamu alladhi zarana amsi, kijana ambaye akatembelea jana, wa ghulamu ustadh muhallabi, kijana wa nani? Ustadh. Wa a'rafu hadhihi al-ma'arif ba'da lafz al-jalala. A'raf ismu tafdhil, eh? Wa a'raf hadhihi al-ma'arif ba'da lafz al-jalala au dhamir. Manake lafz al-jalala itoe kabisa katika makundi ya Ni maarifa ambayo haifananishi na hivi vingine vijitotototo hivi. Hiyo iko peke yake kabisa. Ndio baada lafzi jalala adhamir thumma alalam, akusema wal alam wala fal alam, kuonyesha kuwa umbali ulioko baina ya dhamiri na alam ni mkubwa zaidi katika umaarifa. Yaani ile kipande ili alam iifikie dhamiri kwa umaarifa kuna masafa. Yaani kama vile uambiwe Nacharo yuko Segera alafu tashrifu iko Chalinze, ala sabili mithali, masafa yaliyoje yale, maanake hamkuti tena, labda kuwe na jamu ya ambayo imetumwa ndio inaweza kukutana huko, lakini si rahisi. Kwa masafa yake ni marefu mno, yani ule umaarifa wake. Na kwa bahati ya havionekani kwa macho, si ndio? Ndio kheri yenyewe hiyo, kwamba bwana tuona dhamiri kama vitu karibu karibu, la, ni vitu vya kimaana, kana umaarifa wake uko mbali mno. Ndio maana akatumia thumma kuwa ni ya atartib wa tarahi, inaonyesha nini? Mpangilio, lakini kuna kuchelewesha, maana yake kuna masafa marefu ambayo yameachana baina yao. Jaa Muhammadu thumma Aliyun, Muhammad kaja muda, Ali baadaye ndio akaja, maana kuna kuachana kwa ukubwa sana. Thumma alalam, kisha cha tatu kwa umaarifa ni ismu ishara, inafuatia daraja ngapi? Ya tatu. Thumma al-ismu al-mawsul, thumma al-muhalla bi al, thumma al-mudaf ilayha, ila hadhihi al-ashya al-madhkura, ndio inafuata daraja ngapi? Kwa hiyo ukiambiwa nitajie maarif kwa mpangilio, inabidi ad-dhamir, al-alam, ismu al-ishara, ismu al-mawsul, kisha al-muhalla bi al, al-mudaf ila hadhihi al-madhkura. Sura nukta nyingine nasema walmudhafu, simamia kwenye nukta hii alafu tukaribishe maswali machache ili tu ile darasa bila kusudia sana. Walmudhafu fi rutbati almudhafi ilayhi, hapo ndio sehemu ya kuzingatia. Yule mudhaf daraja yake ni kama daraja ya almudhafu ilayhi. Kivipi? Tumesema adhamir ndio ya kwanza, si ndio? Kimaarifa iko juu, ikitoa lafzul jalala na inakuja nini? Alam. Unaposema kitabuka na kitabu Muhammadin, kitabu daraja yake iko juu kwa kuwa nini? Ndio nani? Kwa dhamiri ambayo iko juu kimaarifa kuliko nini? Kitabu Muhammad. Rudia tena. Tumesema zile audhamiru ndio daraja ya kwanza ya nini? Maarif baada lafdhil jalala, kisha alam. Sasa kile ambacho umetegemeza kwenye imma kwenye dhamir au kwenye alam, pia ule uzito wake ni sawasawa na pale kilicho palipotegemezewa. Una dhamiru mutakallim kitabi, kitabu changu, na kitabu Muhammadin. Kitabu Muhammadin ni daraja ya kitabu, daraja ngapi? Ya pili, kwa kuwa Muhammad ni daraja ngapi? Ya pili kimaarifa. Kwa hiyo tunafuatana hivi, lakini kuna angalizo. Illa almudafa ila dhamiri, isipokuwa kinachotegemezwa kwenye dhamiri, fa innahu fi rutbati alalami. Ukitegemeza chochote kwenye dhamiri hakiwezi kufanana na nini? Na dhamiri, kinashushwa daraja. Yaani kitabu Muhammadin na kitabuka, hivi daraja lao ni moja. Narudia tena, Adhamir tumeona ndio ya juu, alalam thumma alishara almawsul muhalla bi al mudaf ila hadhihi al-arba'a almadhkura, sio au khamsa almadhkura. Lakini kwenye kutegemeza sasa, wataka utegemeze neno kitabu, kitabuka au kitabi au kitabuhu, na kuna kitabu Muhammadin. Vitu hivi viwili, hii kitabu haimzidi kitabu Muhammadin kwa maarifa, Yashushwa daraja inalingana nini na alalam, daraja yao. Japokuwa ikiwa ni moja moja dhamiri kivyake inakuwa iko juu kidaraja, lakini kwenye kutegemezwa inarudishwa, inashushwa katika daraja moja na nini alalam. Hiyo kitabu au mfano ni sayarati na sayaratu Muhammadin. Hii sayara ni nakira, lakini baada ya kuwa kwenye Muhammad sasa nini maarifa, na kita sayarati ni dhamiri, kwa zote zinafanya daraja moja kama vile ya alam. Manake huyu hawezi kufanyaje kumzidi aliyetegemezwa kwenye alam, kwa kuwa yeye kategemezwa kwenye dhamiri. Hakuna kitu hicho, inabakia katika level moja. Hivyo ndio ambavyo shekhe amezungumza na kisha asema wallahu a'lam. Hii nakara usisome leo, tutaipatia kiporo insha Allah tabaraka wa taala, ifanya kesho tujaliwa, lakini muda kama tumesema umesogea sana. Rutuba ni daraja, manzila. Tupate maswali mawili tu tena yasiyo marefu, tutakata katikati kama yatarefuka. Kama je, jina kama hili kwa kuwa ni kama ni la Kiajemi nabakia kama Ibrahim, manake itakuwa haifanyaje? Haisarifiki. Kwenye rafi'i dhamma moja sio mbili, sehemu ya nasbi fatha, sehemu ya jarri yani fatha niabatan ni kasra, kwa kuwa ni alalamia maa al-ujma, alalamia maa al-ujma, kwa hiyo haitosarifika. Sababi na siri ya vipi? Yani hapa hakuna siri. Sasa si majina tu. Wewe waitwa nani? Wewe waitwa nani? Idi. Kuna siri gani ulipoitwa Idi? Kuna siri gani? Hakuna cha siri. Yaani ili hakuwezi kutofautisha kwamba sababiu na hakikiyu sura yake ni ipi. Na ameita sababiu kwa kuwa ile naati asili yake lakini msifiwa nini? Kwa kabla yake, lakini inamsifia wa baada yake ambaye anadhamiri ndio nani? Wa kabla. Basi. Hakuna siri kubwa, vitu vya kawaida. Na sahihi. Jamu taksi. Na la, haina masharti hayo. Tulizungumza kama nakumbuka, kama walikuwepo ile siku ambayo labda walikuwa umetoka, kuwa kinachozingatiwa nini? Ni jamu. Inawezekana ukakuta mubtadaa ni jamu mudhakari salim na habari ikawa ni jamu taksir, ni jamu zote, lakini alkusala muaqabuna, kama tuna jamu taksir, jamu mudhakar salim. Kwa hiyo kinachozingatiwa ile muwafaka na upande wa jamu, haijalishi ni taksiri au muda kuwa ni mudhakari zote, al-aulad al-uqala. Naisema pia al-aulad al-aqilina nikubali fikia, si ndio? Kwa hiyo haina masharti ya nini ya kuwa lazima viendane, jamu mudhakari salim, mudhakari salim, taksiri, haina masharti hayo. Cha msingi ni ile jamu ipatikane wingi wa vyote vingapi? Viwili. Na
Tunaangalia kwa mbele kwenye tafsiri na tamii. Hasa kwenye tamii tunakuta kwamba mtu ikiwa muannath ikawa muannath tunaangalia je, wote wote au tunaangalia ikiwa je
mm-hmm.
Kinachozingatiwa ni muannath.
Haijalishi.
Haijalishi huwa wa baada yake ni muannath, sawa ni haqiqiyun dhatu hirin au ni majaziyun, haijalishi. Nazungumzia je, wa mbele yake ni muannath? Ndio. Wewe unacheza nani? Naati ndio unampa wa baada yake. Na ya mwisho. Sawa. Na kwa hiyo aya imesemaje mwisho? Inaendelea vipi? Nini maana ya waika an? Yenye tarjama kwa Sheikh Said imesemaje? Hajafika hiyo sura. Unayo simu unayo yenye tafsiri na irabu? Wakupa kazi sasa. Angalie sura hii, suratu Al-Qasas ndio Hufadh. Alafu tutafutie irabu ya waika anna. Maelezo yake utuletee kesho insha Allah tabaraka taala. Wewe waika anna utapata na tafsiri hapo hapo na utapata hichi ambacho nakiulizia. Je, waika anna ni kama vile kaanna kwenye tafsiri au wai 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 inakuja kwa maana gani? Tafsiri na masala ya Kiarabu. Na simu ikafanya kazi. Na mtu na binadamu sio Miji ni majina ya miji ni maarifa. Ama mti, mlango, nyumba mpaka weke alif na lam. Ile ni shajaratun, ni mti wowote. Lakini mshengiza ashajara tayari ni maarifa. Masjid ni msikiti wowote, lakini al shakuwa maarifa. Kwa maana yake majina ambayo yanakubali alif na lam asili yake ilikuwa ni nakra, ukaweka nini alif na lam kulitoa katika unakra kuwa nini? Kwa maarifa. Wanyama pia kuna wanyama ambao wana majina yao kama vile Mahamud yule tembo aliyekuwa kwa Abraha. Ni alam. Yeye ni alam, sababu julikana yule. Hawa wanabakia na uchui wao mpaka alif na lam ndio inakuwa maarifa. Ama ikiwa ana jina maalum kwamba yule bana anaitwa kwa mfano kuna Ummu Iryat, majina hayo ni hawa nge kuna wana majina yao ni alamu. Watu kujifunza kuna wanaita kuna al-alamu ash-shakhsiyyu na al-alamu al-jinsi. Al-alamu ash-shakhsiyyu na al-alamu jinsi. Huu ni mlango mpana ambayo tusubiri muda wake inshallah. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fatabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.